Unapoongelea watoto kulawitiwa, watoto kubakwa, athari zake ni kubwa kuliko ni kitu. Nataka kuona jamii ambayo haina matatizo makubwa ya kiustawi, matatizo makubwa ya kiafya, jamii ambayo imestawi vizuri. Kama mtoto asiposaidiwa katika umri mdogo na amefanyiwa vitendo vya kikatili, moja ya athari zake baadaye ni kukosa uaminifu, visasi na kushindwa kutengeneza familia iliyo bora. Na wengine huamua kwenda mitaani na kujikuta wanafanya kitu kingine, na wengine wanakuja kuwa wakatili zaidi. Kama ni mtoto wa kiume kafanyiwa vitendo vya kikatili, basi anaweza kawa baba ambaye ni mkatili zaidi baadaye. Naitwa Furaha Dimitrios Kalopis. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la COMHESWA, kwa maana ya shirika linalohusika linajihusisha na masuala ya ustawi na afya ya jamii, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji au maana CEO wa COMHESWA Plus Company Limited ambayo inajishughulisha na masuala ya ushauri wa kitaalamu, tafiti mbalimbali. Na katika jamii hii ambayo mimi naishi, basi naongoza shughuli zote zinazohusiana na changamoto mbalimbali za masuala ya kiustawi na masuala ya kiafya kwa hapa Dar es Salaam, mikoani pamoja na Zanzibar.
Wakati inaanzishwa mpaka ilipokuja kusimama imara. Je, unaweza kutusimulia safari ya kuanzishwa kwa COMHESWA na ni mambo gani yaliyokufanya uone kuna haja ya kuanzisha taasisi hii?
COMHESWA kwa kweli msingi wake ni changamoto za kiafya na kiustawi ambazo zilikuwepo ndani ya jamii yetu. Nakumbuka siku moja niko nyumbani na familia, alikuja mama mmoja ambaye alileta kesi yake ya mtoto kubakwa, mtoto wake kulawitiwa. Kipindi hicho mwenza wangu alikuwa anafanya kazi kama mwalimu, kwa hiyo na akiwa kule sasa, bahati nzuri yeye ni mwalimu lakini pia ni mtaalamu wa ustawi wa jamii. Sasa alikuwa anashughulika na kesi nyingi sana akiwa shule za watoto. Kwa hiyo wale watoto walikuwa wanawaeleza wazazi wao, na saa zingine akishughulika na kesi ya mtoto lazima anamhusisha mzazi. Kwa hiyo sasa ikatokea sasa nyumbani ikawa kama clinic ya wazazi wengi kuja na kutaka ushauri, kutaka msaada mbalimbali, lakini kuwasaidia watoto wao na vitu vingine. Sasa ilianza taratibu, lakini ikawa inaongezeka. Tukasema hivi tunaweza kufanya nini? Nadhani kuna haja ya kuanzisha taasisi. Kwa hiyo kwanza tukaanzisha kama kampuni ikiitwa COMHESWA, kampuni isiyotengeneza faida. Lakini baadaye kufuatana na mabadiliko ya sheria mwaka 1900 no, mwaka 2019, kutokana na sheria mpya ya NGO ikabidi tu comply, kwa sababu sisi tulikuwa tunatoa huduma, hatufanyi biashara. Kwa hiyo ndipo hapo tukaamua tuanzishe taasisi, tuisajili na iwe na ofisi yake. Kwa hiyo ndicho ambacho kilitufanya mpaka tukaja tukaamua sasa tukajenga na ofisi ili wananchi wawe uhuru zaidi badala ya kuja nyumbani, lakini nyumbani pia ni sehemu ya kupumzika pia. Kwa hiyo ilitupelekea kufanya hivyo, lakini changamoto za watoto, changamoto za vijana na changamoto za wanawake. Hii ndio ilikuwa ni sababu kwa nini taasisi ianzishwe, kushughulikia changamoto zao za kiustawi pamoja na kiafya. Kiustawi tunaongelea ni pamoja na uchumi wao.
Nini uliona COMHESWA inaweza kuwa sehemu ya suluhisho hilo?
Niliona COMHESWA inaweza kuwa sehemu ya suluhisho ya hiyo kwa sababu kwanza nilikuwa na mtandao mkubwa wa wataalamu kwenye eneo la afya na ustawi. Kwa hiyo kwangu nilikuwa na uwezo wa kumobilize, kuwahamasisha ili waweze kutumia muda wao kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto, kuwasaidia vijana, kuwasaidia wanawake, na hicho kitu nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo niliamua kutafuta marafiki wengine ambao wana taaluma mbalimbali, basi tukaungana na kuianzisha hii taasisi.
ili uweze kufanya hizo kazi kwa kujitolea zaidi bila kufikiria pesa.
Kwa uzoefu wako, changamoto hiyo imekuwa na athari gani kwa vijana na jamii kwa ujumla, na athari hizo zimejitokezaje katika maisha yao ya kila siku?
Unapoongelea watoto kulawitiwa, watoto kubakwa, athari zake ni kubwa kuliko ni kitu chochote, kwa sababu zinawaathiri katika maeneo tofauti: kiakili, kihisia, kimwili, kiroho, na kimahusiano kwa ujumla. Kama mtoto asiposaidiwa katika umri mdogo na amefanyiwa vitendo vya kikatili, moja ya athari zake baadaye ni kukosa uaminifu, visasi na kushindwa kutengeneza familia iliyo bora. Na wengine huamua kwenda mitaani na kujikuta wanafanya kitu kingine, na wengine wanakuja kuwa wakatili zaidi. Kama ni mtoto wa kiume kafanyiwa vitendo vya kikatili, basi anaweza kawa baba ambaye ni mkatili. Kama ni mwanamke hali kadhalika, akaja akafanya ukatili baadaye. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tuliona kwamba zina athari kubwa kama hizo kwa vijana. Kama hautengenezi mfumo sahihi wa wao kuweza kujiendeleza kiuchumi, moja kwa moja matokeo yake watajenga familia ambayo iko duni, na watoto hawatashindwa kwenda shule, familia haitaimarika. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo kwetu tuliona kwamba sio ni za kuzishughulikia haraka. Kwa wanawake hali kadhalika, kama wasipowezeshwa kiuchumi, definitely malezi yao kwa familia yao yatakuwa chini, lakini pia kimaadili ni rahisi kupotoka, kwa sababu kwa muda mwingi watatumia na njia ambazo zisizofaa kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato kwa ajili ya familia zao.
Ni aina gani ya mabadiliko unatamani kuyaona katika jamii kutokana na uwepo wa COMHESWA?
Kwanza nataka kuona jamii ambayo haina matatizo makubwa ya kiustawi, matatizo makubwa ya kiafya, jamii ambayo imestawi vizuri, kwa maana ukiangalia uchumi wake, ukiangalia mahusiano yake ndani ya jamii, hizo changamoto hazipo. Hii ndio vision hasa ya COMHESWA.
Mlipoanza kuitambulisha COMHESWA katika jamii, mlipata mwitikio wa aina gani kwa jamii na wadau mbalimbali, na mwitikio huo ulichochea vipi katika kuendelea kuijenga taasisi hii?
Moja, tulipata ushirikiano mkubwa sana hasa kutoka kwenye mamlaka za serikali, kwa sababu serikali inatazama kama mkono wake mwingine wa kuweza kuwafikia wananchi pale ambapo haiwezi kufikia, na hiyo ilitusaidia sana kuungwa mkono pale ambapo tuna wazo tunataka tutafute pesa kwa ajili ya kuweza kufanya utekelezaji wake. Lakini kwa wananchi idadi iliongezeka ikawa kubwa zaidi ya wanaohitaji hizi huduma, na sisi kwetu ilikuwa kama ni njia tu, tunaongea naye na tunamlink. Mwingine mwananchi alikuwa anakuja hapa akiamini kwamba hii ni taasisi ya serikali, kwa hiyo ilikuwa tu, lakini rasilimali fedha pia kwa ajili ya uendeshaji wa taasisi. Taasisi hii inatumia umeme, kwa hiyo inahitaji umeme uweze kulipiwa. Taasisi hii inahitaji kufanyiwa usafi, huwezi kufanywa kila kitu. Kwa hizo zilikuwa ni changamoto za mwanzoni, na ni moja ya kitu ambacho ilibidi tufanye kazi za ziada kwa ajili ya kuwatafuta wadau mbalimbali, kuweza kusaidia rasilimali mbalimbali ili taasisi iweze kuendesha. Lakini pia ni moja ya changamoto iliyotufanya tukaanzisha kampuni ambayo inazalisha faida, kwa sababu COMHESWA kama NGO haizalishi faida, hiyo huwezi kufanya biashara. Lakini kuanzisha kampuni ambayo tunaita COMHESWA Plus Company Limited, kazi yake ni kuzalisha faida na faida inatumika kuendesha NGO yetu.
Katika kila safari ya mafanikio huwa na nyakati ngumu. Kwa upande wako, je, umewahi kufikia hatua ya kuhisi unakata tamaa na katika kuiongoza COMHESWA?
Bahati mbaya mimi kwangu kukata tamaa ni mwiko.
Ni nini kilikufanya ubaki imara na kuendelea na dhamira yako?
Na kama nilivyosema, bahati mbaya mimi kwangu kukata tamaa ni mwiko. Kwa nini niliweza kuendelea? Kwa sababu ya dhamira ambayo nilikuwa nayo toka moyoni. Sio kitu ambacho kilikuja tu, lakini ni kitu ambacho kilitoka kwenye moyo wangu kwamba nataka nifanye kitu hiki kwenye jamii. Lakini zaidi mimi na uzoefu wa kufanya kazi na NGO mbalimbali. Kwa hiyo naelewa changamoto hii inaweza ikapeleka wapi taasisi. Na hakuna kipya kinaweza kikatokea mimi nisikijue kabla. Nishaanzisha taasisi moja nikaiendesha zaidi ya miaka 15, Na nikawachia wananchi wakaendelea nayo, kwa naelewa mabonde yote ya changamoto ambayo naweza nikakutana nayo katika uendeshaji wa taasisi. Kwa hiyo hiyo ilinifanya sikukata tamaa na nikaendelea kuwa imara. Yeah.
Kama kiongozi, COMHESWA imekubadilisha vipi wewe binafsi katika mtazamo wako, uelewa wako wa jamii na hata namna unavyoishi maisha yako ya kila siku?
Moja ni COMHESWA imenifanya nione thamani ya kazi ya kujitolea. Nimejitoa kwenye jamii, matokeo yake ni nimeungwa mkono kwa kiasi kikubwa sana na wadau wengi wanataka kufanya kazi na sisi. Wakati mimi nataka kujitolea, wadau wameniona, wameniunga mkono na hiyo imefanya mimi kuajiriwa na taasisi yangu kwenye taasisi hii. Kwa hiyo mimi kwangu hii ni mafanikio, lakini mtazamo wangu ni huo umebadilika kwa kiasi kikubwa kwamba kazi za kujitolea zina nafasi yake kubwa sana katika maisha yetu. Fanya kazi kwa moyo, na ukifanya kazi kwa moyo wadau watakuunga mkono. Badala ya kufikiria pesa, anza kufikiria kwanza kazi. Fanya kazi yako vizuri, fanya kazi yako kwa weledi, watu watakuona.
Fikiria miaka ijayo, ni ndoto gani kubwa unayoiona kwa COMHESWA na unaamini itakuwa na mchango gani katika kubadilisha jamii ya sasa na jamii ya baadaye?
Moja ni kuendelea kuungwa mkono na wadau mbalimbali. Hii inasaidia COMHESWA kutanua wigo wa huduma zake kutoka kwenye masuala ya ustawi tu pamoja na afya, lakini sasa hivi inaingia kwenye masuala ya economic empowerment, kuimarisha masuala ya kiuchumi. Sasa hatua hii inaenda kufanya kuwasaidia watu wengi kuwa na nguvu za kiuchumi. Na maana yake nini? Kama watakuwa na nguvu za kiuchumi, maana yake watafanya jamii iwe imara zaidi. Fanya jamii afya yake iwe bora zaidi, na hivyo kuimarisha ustawi wao vizuri zaidi. Na kama ustawi wa watu utaimarika, maana yake utaondoa matatizo mengi ndani ya jamii yetu, mafarakano, italeta amani ya akili, amani ya moyo. Kwa hiyo vitu vingi vitakuja kuwa vizuri sana, na ndio ndoto ya COMHESWA na kuanzishwa kwake.
Kwa kuzingatia uzoefu wako na safari ya COMHESWA, ni ushauri gani wa kina ungeweza kuwapa vijana wanaohisi hawana nafasi katika jamii?
Kama nilivyosema awali, moja, vijana wasikae bure. Wafanye wanachokiweza kwa kadri ya uwezo wake wao katika mazingira ambayo wanaishi. Waungane katika vikundi. Uzuri vijana wa sasa hivi wana bahati kwa sababu serikali imetenga pesa 10% ambayo vijana hao wakionyesha wazo zuri la kibiashara, la kiuchumi, wanapata ule msaada. Lakini kuna mabenki kama CRDB sasa hivi wana ile programu ya Imbeju ambayo wanakopesha mpaka pesa kidogo kwa vijana kwa riba ndogo sana. Kwa hiyo nadhani wasikae bure na kukata tamaa. Kwa kile ambacho wanacho kidogo waungane, waje na wazo, wafanye kitu, waende serikalini, waende kwenye mabenki ambayo yanasapoti yayo mawazo ya kiuchumi na waweze kufanya jambo fulani. Lakini wasiishie hapo tu, nguvu zao zitumike katika kusaidia jamii. Kuna kuendeleza, kuna ujenzi wa mashule, kuna kusafisha, kutengeneza mazingira yawe sawa. Yote ni vijana wanatakiwa kuona kwamba wana kitu cha kufanya. Kumaliza shule na kuanza kufikiria kusubiria ajira haiwezi kuwasaidia katika maisha yao. Hakuna nchi ambayo inaweza kumwajiri kila mtu ambaye amemaliza shule. Lazima uwe sehemu ya kutengeneza ajira kwa watu wengine. Yeah, asante.